Nawaza niitishe kolabo, nifanye ngoma na Bien.
Niimbe ngoma na Bien.
Savara ime verse 1, verse 2, nimpatie Khaligraph. Baba wewe ni msanii?
Zi,
Kidogo kitoto kiko na jankolo hapa, hii inaitwaje?
mi si msanii lakini nakuanga fan wa music.
Kwanga fan wa music.
Yeah.
Unataka kuwa na nyayo kama za nani?
Nataka nikuwe na nyayo kama za Bien.
Bien. Nimesikia tunaimba Dafubu, unakuja unasema unataka kuwa na nyayo kama za Bien.
Walai.
Usiniulize kwa nini, sababu utanizingua. Kitaka jiunge na mimi, kama ni pesa we kunywa ntanunua. Mi mwanzo sikuamini, nikajwanga vya kuzua. Kumbe mjinga ni mimi, ninayetunza wenzangu wanachukua. At the same time watu wangu inakuwa namna gani? I go by the name TUZEN BAJUAR. Nawaambia kila time ya kwamba deoxyribonucleic acid ilinitumba kwa Wakamba, lakini am nucleically aluya. Nakutana na Mluya ama Mlunje?
Mi ni Mluya kutoka Bungoma.
Mluya kutoka Bungoma. Jina uliniambia?
Naitwa Hillary.
Hilario. Hilario, wewe imagine sahi like you have a girlfriend.
Yes.
Huyo girlfriend umemtumia transport, amekuja kukuona kwako. Eh? Alafu time inafika ya kuingia bedi sasa ndugu yangu. Kufika bedi msichana anasema aje, unashika mpaka sasa wewe sahi sasa uko 90 degrees Celsius. Alafu anafika mahali anasema unajua aje Hilary, haki sina mood. Eh, niambie utafeel aje?
Hapo for real nitafeel vibaya. Juu si as a man kitu huwa tuna expect ni ufanye vile wewe unataka, si vile demu yako anataka. So hapo obvious utafeel vibaya juu wewe umekuwa umejipanga hivi, yeye anakuja ako na plan nyingine, so haitakuwa poa, utafeel vibaya.
Na of course ushaifanyiwa hivyo?
Sijafanyiwa hivyo.
For me nishaifanyiwa, lakini hiyo historia niliacha tu referral hospital peke yake. Wallahi mimi nakuua, ukuje kwangu, nimekutumia transport. Nimetuma 1500 na ni kitu ili happen, nilituma 1500 mrembo akuje kwangu. Akakula mayai yangu anamaliza, alafu tunafika kitanda nika kama kawaida unashikako huko mbaya, alafu ananiambia ati babe I don't feel like as who. Why you are not feeling like? Wallahi naomba Mungu anisamee kwa sababu sikufanya kitu poa. P3 ilishikwa, lakini bahati mzuri pesa yangu pia iliniokoa. At the same time nimeona kijana leo ametembea. Hii gari inaitwaje? Hii gari yako inaitwaje mzee?
Leo nimetembea na Benz.
Benz. Kijana mdogo anatembea na Benz. Hii ulichomoa na ngapi baba?
Hii nimechukua na 1.6 M.
1.6 M.
1.6 M, yeah.
Benz inatoka na 1.6 M. Ya wapi hiyo?
Eh?
Ni second hand?
Hii ni refurbished.
Refurbished. Kijana anatembea na Benz ya 1.5 M. Hey, kwani bwana wewe hii ni premium ama sijui X-ray? At the same time nataka nitoke studio, lakini kuna jamaa zangu wa nguvu wanakuona live, wanasema at least Hilario, leta leta salamu tuzipate baba.
Okay. Mi nataka kushukuru watu wote na salamu nataka nifikishe kwa my girlfriend, wazazi na my colleagues. Yeah.
Ishafika. Ushaikula heartbreak
Heartbreak nimekula.
mara mingi?
Si mara mingi, mara mbili.
Mara mbili. Na mimi naambianga wanaume, ukiona heartbreak inakuja haimaanishangi kwamba haupendwi. It is just being financially unstable. Unajua hivyo?
Anaelewa ni hivyo.
Ni hivyo. All this.
Lakini wengine wana test, wanataka kuona kwingine kunakaa aje. Wanataka kucompare. Unaona?
That is it, manze, heartbreak huwa inaumiza.
Walai.
Usiniulize kwa nini, sababu utanizingua. Kitaka jiunge na mimi, kama ni pesa we kunywa ntanunua. Mi mwanzo sikuamini, nikajwanga vya kuzua. Kumbe mjinga ni mimi, ninayetunza wenzangu wanachukua. Oh, mapenzi yalinifanya kama mtoto nilie vibaya, mia siwezi. Sijui ati waniache niseme jina, anakwenda. Ukikula heartbreak siku moja unatumia hiyo wimbo. At the same time I go by the name TUZEN BAJUAR na kufika hapo manze, sioni la ziada. Ama unataka kuongeza kitu?
Sina la ziada. Shukran.
Na tutawagongea. Asante.